Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, niko katika episodi ya pili kuizungumzia nazi. Nimeeleza katika episodi ya kwanza, una uwezo wa kujifungua vifungo vyako we mwenye binafsi kwa kupitia nazi, lakini pia una uwezo wa kutumia nazi kumfungua mtu ambaye kwamba hayuko karibu na wewe, mtu ambaye kwamba yuko mbali, maybe yuko nje ya nchi ama yuko katika nchi yako, lakini sasa yuko mbali nawe kidogo, hamko karibu. Kwa kuafikiana ama kumwambia, uweza ukamfungua hali ya kuwa yajua na hali ya kuwa hajui, yani vile unavyotaka wewe. Ni upate jina lake, utie manuizi kupitia jina lake, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utamfungua njia ile ile ambayo kwamba nimeeleza katika episodi ya kwanza. Hii episodi ya pili ni vipi unaweza ukamfungua mtu akiwa yuko mbali. Utachukua nazi, utatia manuizi kama nilivyozungumza: ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kuomba kupitia nazi hii iwe sababu ya fulani kufungukiwa, fulani amefungwa ABCD hivi na hivi. Uzungumze yale yako mbona yahitaji, lakini muweke Mwenyezi Mungu mbele. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kuomba kupitia nazi hii iwe funguzi hii nazi, iwe fungue mfungue fulani, mambo yake yamefungika, amefanyika A, afanyika B, yaliyopita Mwenyezi Mungu wewe ndio unayajua. Kupitia nazi hii, kama ulivyojalia nazi kufunga na nazi kufungua, leo ya Allah naitumia nazi hii kufungua mambo, na mfungulia fulani mambo yake ambayo kwamba yamefungika kwa muda. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, nataka nazi hii iwe sababu ya yeye kupendeza katika kazi zake. Iwe uzungumzo ushamaliza, basi chukua nazi ipure na chini, kujua kwamba haya majibu yashapita vizuri ama bado kuna mushkil. Utaviona vifuvu vimefunguka vyote viwili, kifuu dume, kifuu jike na kifuu dume, vyote viangalia juu, yaani nazi imefunguka vizuri. Ujue kwamba shughuli yako imepita moja kwa moja bila mushkil wowote. Na unaweza ukafanya njia hii kwa mfululizo, kama kwa siku 3 mfululizo, ama unaweza ukafanya kwa muda wa siku moja tu peke yake, yatosha, kifaya kabisa, yatosha. Kufanya kwa muda wa siku moja yatosha, yatosha, na mtu akafungukiwa kikweli kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na waamuru mfanye tajriba, na baada ya kufanya tajriba niweke comment yako kwa sehemu ya comment, niambie shekhe, nimejaribu, nimefanya, usijaribu, nimefanya, Mwenyezi Mungu amenijalia kadha, Mwenyezi Mungu amenijalia hili. Na ruhusu comment hapo, niweke comment yako, niambie nimefanya, ni kweli njia ni nzuri, Mwenyezi Mungu amenifungulia kupitia njia hii. Mwenyezi Mungu yuaombwa na sababu. Mungu nipe, Mungu nipe, umekaa umetulia. No, jaribu kutawakali, jaribu kutanguliza sababu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa kupitia sababu ambazo kwamba unaziwasilisha. Lakini wataka kazi, wakaa tu nyumbani, wataka kazi, nani atakayekuletea kazi nyumbani? Tawakali, tafuta. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nataka kila mmoja atakayefanya shughuli hii amwelekee Mwenyezi Mungu, amtangulize Mwenyezi Mungu, nawe na ikhlasi inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama ilivyonisaidia mimi na wengine mpaka leo hii naitoa mbele yenu. Hii Mwenyezi Mungu ameonyesha ajabu kubwa kupitia njia hii mpaka leo naamua kwamba niitoe dhahiri, niitoe kwa halaiki ya watu, niitoe kwa media, niitoe kwa nani, kwa vyombo vya habari. Ni imenifanyia maajabu makubwa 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 sana. Mwenyezi Mungu amejalia kitu kupitia hii hali. Kwa hivyo inshallah, wale wote ambao kwamba watafanya, namuomba Mwenyezi Mungu awajalie kabuli, awajalie taufiki inshallah. Wabillahi tawfik.